Subiri mpaka utakaposema ya kwamba niko tayari Bwana, nitume mimi nitakwenda. Sio kwamba tutume sisi tutakwenda. Mungu anataka mtu atakayesema nitume mimi nitakwenda. Mtu yule atakayesema nitume mimi nitakwenda, ndiye Mungu anayemsubiri katika ibada ya siku ya leo.
Bwana praise and worship, tutakuwa pamoja. Mguse jirani yako, mwambie tutakuwa pamoja. Mwambie wewe ni mtoto wa madhabahu. Asante sana.
Mungu nakushukuru. Asante kwa shukrani walizoleta mbele zako. Wale wakoma 10, mmoja alirudi kushukuru, ukamheshimu. Hebu waheshimu hawa, waheshimu Mungu wanaotambua kwamba mali hizi sio zao, za kwako. Umewapa, warudishe shukurani. Bariki kila mmoja, bariki haya mafungu yako, bariki shukurani, bariki sadaka. Ee Mungu, wawajua watoto wako wanatoa kwa moyo wa kupenda, si kwa lazima. Angalia mioyo yao, wafanikiwe, wafanikiwe, kila wanachokigusa kilete baraka katika jina lako Yesu, amen.
Nikakwambia kwamba Mungu ameandaa kitu ambacho hujawahi kukiona maishani mwako, hujawahi kukiexperience katika maisha yako, lakini anakusubiri mpaka utakaposema ya kwamba niko tayari Bwana, nitume mimi nitakwenda. Sio kwamba tutume sisi tutakwenda. Mungu anataka mtu atakayesema nitume mimi nitakwenda.
Mtu yule atakayesema nitume mimi nitakwenda, ndiye Mungu anayemsubiri katika ibada ya siku ya leo, ili Mungu akaachilie nguvu zake juu yake, na mtu huyo akapewe jina lenye heshima, na mtu huyo akaheshimishwe katikati ya watu ambao yamkini walimchukulia kana kwamba ni mtu wa kawaida kama jinsi walivyo wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku hii ya leo tutaenda kuziangalia hizi nguvu ambazo Mungu anaziachilia juu yetu. Naam, sio tu kuziangalia, Mungu ataenda kuziachilia nguvu zake juu yetu. Atakapoziachilia hizo nguvu, ni nguvu zile ambazo zitaenda kutusaidia sisi kutimiza wito ambao Mungu kauweka ndani yetu. Ni zile nguvu ambazo hazitaangalia mazingira ambayo yako yanatuzunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Fungue katika ile Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Tunaenda kuangalia kwa habari za watumishi wa Mungu hawa wakina Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alikuwa ni mwenye dhambi kuliko wewe ulivyokuwa. Paulo alikuwa ni mpinzani wa Injili. Paulo alikuwa ni mtu asiyefaa katika kanisa la Mungu. Lakini siku moja Mungu alikutana naye akamwambia Paulo ya kwamba unapaswa kwenda mpaka sehemu fulani, huko utakutana na watu watakuongoza katika yale yanayokupasa kuyafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Yesu Kristo alipomtokea Paulo na kuanza kumwelekeza, tunasoma, ukisoma kwa habari za Paulo utaona kanisa la kipindi kile, kwa sababu ya mambo ambayo Paulo alikuwa amekwisha kuyafanya, walikuwa wameshikilia historia mbaya ya Paulo. Kanisa la nyakati zile lilimkataa Paulo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anapokuita, kuna wakati ambapo jamii inaweza ikakataa ya kwamba na wewe umeitwa na Mungu kuifanya kazi yake. Kuna wakati ambapo jamii iliyokuzunguka kwa sababu ina historia yako inaweza ikakataa utumishi uliopewa, lakini hiyo haimzuii Mungu kutembea na huyu mtu. Kanisa kwa sababu lilibeba ushuhuda wa Paulo wakati huo akiitwa Sauli, kwa sababu lilibeba ushuhuda mbaya, maandiko yanatuonyesha ya kwamba kanisa lilimkataa, mitume wakamkataa, lakini Mungu akamwandalia mtu anaitwa Barnaba. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu Barnaba akakubali kumchukua Paulo na kuanza kumlea na kuanza kumfundisha maneno ya Mungu. Wakakubali kukaa naye, na Barnaba akaanza kumthibitisha Paulo katika kanisa ya kwamba huyu naye ameitwa na Mungu. Akaanza kumsogeza Paulo katika utumishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tukianza ule mstari wa 13, maandiko yanasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu. Na hata siku ya leo ndani ya hili kanisa wako manabii, wako walimu, wako mitume, wako watu wa kila namna mahali hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nao ni Barnaba na Simeon aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakawaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukianza hapa mstari huu wa pili, maandiko yanatuonyesha ya kwamba kanisa lilikuwa katika program maalum kama hii tulio nayo ya kufunga na kuomba. Walikuwa wamepatana kwa pamoja kama sisi tulivyopatana, ya kwamba mwezi huu wa kwanza tunaenda kutafuta uso wa Mungu, mwezi huu wa kwanza tunaenda kumtafuta Bwana na nguvu zake. Kanisa lilipokuwa limeketi katika huo mfumo, lilipokuwa likiomba, likiendelea na program ya maombi mahali pale kanisani, maandiko yanasema Roho Mtakatifu akawashukia watu wale, akawaambia, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Nami siku hii ya leo nimesimama kukutangazia ya kwamba Roho Mtakatifu yuko mahali hapa na amekutuma nikwambia kwamba ile kazi ambayo alikuwa amekuitia anataka achilie nguvu zake ndani yako ili uanze kuifanyia kazi, ili uweze kutoka na kuanza kutumika katika viwango ambavyo hujawahi kutumika navyo. Kama vile alivyosema na kanisa lile ya kwamba nitengeeni Ya kazi niliyowaitia, sio kazi ambayo kanisa limekuitia. Hamna mtu aliyeitwa na kanisa mahali hapa, wala tukukutumia barua ya kukwambia njoo kanisani siku hii ya Jumapili, lakini ni Mungu ndiye aliyekuita na kukuleta kanisani. Ni Mungu ndiye aliyekufanya ukubali wokovu siku hii ya leo, na ndiye Mungu huyo ambaye anatuambia siku hii ya leo ya kwamba nitengeeni hawa watu kwa ajili ya wito niliyowaitia, kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Umekuja kanisani, yamkini umekuja kama ilivyo desturi. Hata wakina Paulo walikuja kanisani katika ratiba ya maombi ya kufunga na kuomba kama ilivyokuwa desturi. Wakaingia wakaanza kuomba, wakaingia wakaanza kumwabudu Mungu, wasijue ya kuwa ndio siku yao ambayo Roho Mtakatifu amekusudia kuziachilia nguvu zake juu yao, ili na wao sasa waweze kutoka kwenda kuifanya kazi ya Mungu mbele yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo siku ya leo, mtumishi wa Mungu, uandae moyo wako kwa namna hii ya kwamba uko wito ambao Roho Mtakatifu mwenyewe amekuita kuufanya, sio mchungaji wako, sio kanisa lako. Roho Mtakatifu mwenyewe hapa anasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Amina.
Inamaanisha ni Roho Mtakatifu mwenyewe amekuita kazini, wala hakuna mtu aliyekuita kazini.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu aliwaacha wakina Paulo wakae kwanza kanisani, wajifunze namna ya kutumishi ulivyokaa, wajifunze kwa hao manabii na mitume waliokuwepo, wajifunze kupitia walimu waliokuwepo. Lakini ulipofika wakati wa wao kuanza kutumika, Roho Mtakatifu analiambia kanisa, nitengeeni watu hawa kwa ajili ya wito niliowaitia, nitengeeni wakina Paulo kwa ajili ya wito niliowaitia. Ndivyo ambavyo anasema siku ya leo, nitengeeni wao watu kwa ajili ya wito ambao nimewaitia. Nami natamani kila mmoja aliyoko mahali hapa ajione kuwa amependelewa na Mungu, ajione kuwa amechaguliwa na Mungu, ya kwamba Mungu anamtambua, ya kwamba Mungu anaona kitu kilichoko ndani yake na amemuita ili amweke wakfu kwa ajili ya huo utumishi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Elisha yuko na Elia, tulijifunza siku ile ya Jumatano nadhani, maandiko yanasema Elia akamwambia Elisha, omba neno lolote unalotaka nikutendee kabla sijaondoka. Elisha akamwambia Elia ya kwamba ninahitaji mara mbili ya roho yako. Sasa mara mbili ya roho yako kithiolojia au Kiyahudi ilikuwa inamaanisha mtu kutaka nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Na nikamwambia ya kwamba Elisha alijiona kabisa ya kwamba katika wanafunzi wa Elia mimi ninayo nafasi ya uzaliwa wa kwanza, kwa hivyo ninastahili kupewa mara mbili zaidi ya watu wengine ambavyo wangeweza kupewa. Ndivyo ambavyo katika ibada ya siku ya leo ninatamani ujione ya kuwa wewe ni mzaliwa wa kwanza wa Yesu Kristo, hivyo unastahili kupewa mara mbili ya watu wengine waliowahi kupewa baraka za namna yoyote ile. Kama uliwahi kusikia watu wakihubiri, basi wewe unastahili kupewa mara mbili ya jinsi walivyotembea. Umewahi kusikia stori za kina Moses Kulola, wewe unatakiwa kujiweka kwenye nafasi ya uzaliwa wa kwanza wa Yesu Kristo mwenyewe, ili Yesu aweze kukupa mara mbili ya watu wengine wote ambao umewahi kuwaona. Kwa hiyo unapokaa katika uwepo wa Mungu katika ibada ya siku ya leo, natamani ujione ya kuwa wewe ni mzaliwa wa kwanza, na ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba sisi tu wazaliwa wa kwanza wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama tu wazaliwa wa kwanza, tunastahili kupewa kilicho bora kuliko watu wengine, na hakuna mtu atakayekupa hiyo assurance, hakuna mtu atakayekupa huo uhakika isipokuwa ni wewe mwenyewe kujiweka kwenye hiyo nafasi.
Hallelujah.
Elisha alijua kuna wana wa manabii. Katika nyakati zile kulikuwa kuna vyuo vidogo vidogo vya manabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Walikuwa wakifundishwa namna ya kuwa manabii, walikuwa wakiwa trained, unawezaje kutoa unabii, unawezaje kutafsiri unabii. Kwa hiyo watu walikuwa wakikaa katika vyuo ili kuweza kujifunza namna ya kuwa manabii. Elisha hakuwahi kupita katika vile vyuo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Mungu alikuwa akimtazama Elisha, maana hizi karama sio tunazipata kwa kufundishwa. Karama ya unabii huipati kwa kufundishwa, karama ulionayo hupati kwa kuambiwa, isipokuwa ni kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yako mwenyewe.
Amina.
Pamoja na kwamba kuna watu wamepita kwenye chuo cha unabii, mimi ninajiweka kwenye nafasi ya mzaliwa wa kwanza wa Eliya. Kwa hiyo ule upako wa kinabii ulioko juu ya Eliya ninauhitaji mara mbili juu yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndicho kilichotokea juu ya Elisha, akapokea nguvu mara mbili. Hamna mtu aliyetenda miujiza ya ajabu kama alivyokuwa akifanya Elisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anakutaka siku ya leo ujiandae kwenye nafasi hiyo ya uzaliwa wa kwanza. Usijiangalia kwamba mimi hata kanisa halinijui. Usijiangalia kwamba mimi hata familia tu haijui kama nimeokoka. Usijiangalie kwa namna hiyo. Jitazame kama ni mtu ambaye Mungu amekuita siku ya leo. Tena hajakuita jana au hajakuita juzi. Amekuita leo dakika hii. Na katika dakika hii hii anapokuita, anakutaka wewe uchukue nafasi ya kujipendelea mwenyewe ya kwamba mimi ni mzaliwa wa kwanza wa Yesu Kristo, nina deserve, ninastahili kupokea nguvu zaidi ya kitu kingine chochote kile. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema ndipo akiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakaacha waende zao. Ndivyo tutakavyofanya siku ya leo. Tutamwomba Roho Mtakatifu ashuke juu ya kila mmoja, na nguvu zake zitakaposhuka juu ya kila mmoja, ni wajibu wako sasa kutoka kwenda sawa sawa na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Ukiendelea kusoma hapa kuanzia mstari wa 4, utaona maandiko yanavyojieleza ya kwamba baada ya hapo anasema basi watu hao, yani Paulo na Barnaba, wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, tayari wamekwisha kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndani hata Yesu Kristo wakati ule wanafunzi wake aliwaambia, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu, ndipo mtakapotoka na kwenda. Hata hawa watakuwa watumishi wa Mungu baada ya kuwekewa mikono, nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa juu yao, ndipo tunaona wanaanza kutoka sasa. Maandiko yanasema basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro, na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma hapa kuna kitu ambacho unatakiwa kukiona. Utakapotoka katika ibada ya siku ya leo, ondoka ukiamini ya kwamba ziko nguvu za Mungu ndani yako. Hata kama watu hawazioni, usitake kuzionyesha hizo nguvu. Wewe peke yako unatakiwa kutambua ya kwamba ndani yangu mimi ziko nguvu za Mungu ndani yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa watu maandiko yanasema wakatoka wakaingia kwenye masinagogi, wakaanza kufundisha kwa habari za neno la Mungu, wakawafundisha watu, wakawafundisha watu, wakatoka kwenye ile ibada. Hakuna ishara iliyojionyesha, hakuna muujiza uliotokea mahali pale, na wala hawakujisumbua kutaka kutengeneza miujiza ya kuwafanya watu wawaamini ya kwamba na wao wameitwa kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huu ni mtego mkubwa sana. Mtu akishajua ya kwamba nguvu za Mungu ziko juu yake, amewekewa mikono tayari kwa ajili ya utumishi, akitoka tu kwenye ibada ya kwanza, anataka aanze kuona miujiza ikitokea, anataka aanze kujithibitisha mwenyewe katikati ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanatuambia hapa, hawa watu wakatembea huku na huko, wakaingia kwenye masinagogi, sio kwenye sinagogi. Inamaanisha ilikuwa ni more than one service. Walihudumu kwenye ibada zaidi ya moja mbili, wakapita wakawa wakifundisha, wanaondoka, wanafundisha, wanaondoka. Kuna watu ambao walikuwa na mashaka nao ya kwamba hawa na wenyewe kweli, huyu tunamjua huyu jamaa historia yake, hivi kweli na yeye anaweza kama ameitwa na Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Haikuwasumbua akina Paulo. Maandiko yanaendelea kusema kwenye mstari ukiendelea ule wa 6, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya kupita huku na kule kutumika, wamefika, wamepita, maandiko yanasema wamekimaliza kisiwa chote kuihubiri hiyo Injili. Walipofika katika hili eneo linaitwa Pafo, maandiko yanasema wakakutana na mtu mmoja mchawi. Hebu sema mchawi. Katika utumishi ulio nao, ili nguvu za Mungu ziweze kujithibitisha, ni lazima ukinzani uwepo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hatuwezi tukasema watu hawawezi wakaziona nguvu ulizonazo za Mungu mpaka umekutana na upinzani fulani. Sasa hapa maandiko yanatuonyesha, ukisoma kwenye hii habari, walipofika lile eneo, walipokutana na huyu nabii, maandiko yanasema nabii wa uongo. Wako manabii wa uongo hata leo ambao wanalitumia jina la Yesu Kristo kuhubiri Injili. Ukisoma habari ya huyu mchawi, huyu mwanamama, maandiko yanajifunua wazi ya kwamba huyu naye alikuwa akijifanya anahubiri Injili, akakamata fahamu za watu, akawa akijifanya anahubiri Injili ile ile ya Yesu Kristo. Wakina Paulo walipopita katika ile eneo, walipokutana na huyu mtu, ndipo Yesu Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu zinapoanza kujifunua ya kwamba kumbe hawa watu si watu wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema mtu huyu, mstari wa 7, mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wako watu huko nje ambao tayari wana elimu za mashetani, wamepewa elimu na manabii wa uongo, na ni ngumu kweli kweli kuwatoa kwenye hayo maeneo, kwa sababu hawa watu wanapowafundisha haya maneno yanaonekana kama ni maneno ya Mungu, wanawafundisha wakiwa na uvuvio wa nguvu za giza ambazo zinakamata fahamu zao, ambazo zinakamata mioyo yao. Sasa utakapotoka na kuanza kuifanya kazi ya Mungu, tegemea kukutana na watu ambao wamefungwa fahamu zao kwa namna hiyo. Wakina Paulo na Barnaba wakakutana na huyu mtu anaitwa Sergio Paulo ambaye alikuwa ni liwali. Maandiko yanasema alikuwa ni mtu mwenye akili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mapepo hayajalishi una akili au hauna akili. Kama hauna Yesu Kristo ndani yako, kama hakuna nguvu za Roho Mtakatifu, hata wewe uliye na akili za namna gani, una uwezo wa kuvamiwa na ukatumikishwa na mapepo. Na ndivyo ilivyo hata leo. Tunaona viongozi wa nchi wanatoa sadaka zilizonona kwenye madhabahu za giza, wanajiambatanisha na hawa watu wanaojiita manabii wa uongo au wachawi au waganga wa kienyeji. Kwa hiyo elimu walizo nazo, fedha walizo nazo, mali walizo nazo na vyeo walivyo navyo haviwasaidii kuweza kuijua ile kweli ya Mungu, haviwasaidii kutoka kwenye mikono ya hawa manabii wa uongo. Ni mpaka watakapokutana na wewe ambaye umevikwa nguvu za Roho Mtakatifu, utakapotoka na kuanza kuambia watu kwa habari njema za Yesu Kristo, na utakapokutana na upinzani wa namna hii, Roho Mtakatifu ndipo atakapoanza kujifunua ya kwamba mimi niko ndani ya mtu huyu, ya kwamba mimi ninatenda kazi ndani yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hata siku ya leo Mungu anatutaka tutoke. Kuna mahali wako watu wamefungwa fahamu zao, anatutaka tutoke kwa ujasiri, twende tukawapelekea habari njema. Si kwamba wanapenda kuishi maisha wanayoishi, isipokuwa wako manabii wa uongo ambao wanajua kunena kwa lugha kuliko wewe unavyonena, ambao wanajua kuomba kuliko wewe unavyoomba. Maandiko yanatuambia hata mapepo nayo huwa yanatetemeka mbele za Mungu. Yaani akifika katika uwepo wa Mungu yanaanza kujifanya yananyenyekea, yanatetemeka. Ukiangalia utasema aisee, huyu mtu amejaa na nguvu za Roho Mtakatifu, kumbe ni pepo linanyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakutana na watu wa namna hiyo. Sasa ni kitu gani kitakachoweza kuwafunua hao watu? Kitu gani kitakachoweza kuwaweka huru hao watu unaoweza kuwahubiria wewe? Ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu utakayotoka nayo mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mara ngapi umesikia kwa habari ya Mungu na uweza wake, lakini kila ukikaa ukitafakari, huo ujumbe unaondoka ndani yako, unaona kama vile Mungu hawezi akafanya kitu. Ni adui shetani anazipotosha njia za Mungu zilizonyoka maishani mwako. Anakutaka uende kwenye njia zilizopinda. Anakuambia subiri, ngoja kwanza, usianze leo. Umesikia sawa, lakini hebu ngoja kwanza, usiwe na haraka. Mbona una haraka hivyo? Bwana Yesu atusaidie sana. Anaanza kukuambia mbona una haraka, tulia kwanza. Hebu endelea kuhudhuria ibada, endelea kwanza kuhudhuria ibada.
Nikwambie, maandiko yanaposhuka ni majira yake hayo hayo kuanza kuyafanyia kazi. Hutakiwi kuanza kusema ni kesho au kesho kutwa, ni dakika hiyo hiyo unapaswa kuanza kuyafanyia kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wala huhitaji kwenda chuo cha Biblia miaka 3 ili kuweza kuwa mtumishi wa Mungu. Chuo cha Biblia utaenda, lakini wito kwanza uanze ndani yako. Utakapoanza kutumika, Mungu ataendelea kukufundisha na baadaye hayo mengine ni ziada katika utumishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wako watu wamejiwekea vigingi, wanasema mimi bado mchanga kiroho. Hata kumwambia mtu ya kwamba Yesu anakupenda, anasema akianza kuniuliza maswali, je, nitasemaje? Hiyo ni sauti ya Elima mchawi, anakuzuia usitimize haki ya Mungu na Mungu asitimize haki yake juu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema hivi, basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nao utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akayastaajabia mafundisho ya Bwana. Mtu anaweza akatamka katika hasira zake, lakini hapo maandiko yanasema akijaa Roho Mtakatifu. Alipojaa na Roho Mtakatifu ndipo akamkazia macho yule mchawi. Ndipo akajua kuwa hapa Mungu kuna kitu anataka akiseme. Ndipo akaanza kuachilia vitu ambavyo Mungu alimwagiza kufanya. Na maandiko yanatuonyesha ya kwamba huyu mtu alipigwa upofu, huyu mchawi akaanza kuzunguka. Sasa sikiliza, kuna namna Mungu anaweza akapiga upofu wachawi wanaokuzunguka, mapepo, watu waliokuwa wanakufanya vibaya pasipo wewe kujua. Mungu anaweza akawapiga upofu. Sasa hapa maandiko yanaongea kitu cha ajabu sana. Unaweza ukasoma alafu ukaangalia ukaona kama ni kitu cha kawaida. Maandiko yanasema hivi, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Huyu mchawi amepigwa na Mungu, anaanza kuhangaika huku na huku akitafuta mtu wa kumuongoza. Alafu ingetokea huyu nani, liwali, mtu mwenye akili anaanza kumshika mkono na kutaka kumuongoza. Inaongelewa lugha ya rohoni. Ukiona kuna mtu anahangaika sana na Roho Mtakatifu anakuambia kapigwa na Mungu, tulia pembeni. Nimeongea kitu kigumu, lakini kitakusaidia kwenye hiyo safari ambayo unaiendea. Inawezekana ni mtu ofisini kwako alikuwa akikufanyia mambo ya ajabu. Inawezekana ni jirani yako alikuwa akikufanyia mambo ya ajabu. Katika nguvu hizi za Mungu ambazo unaenda kuondoka nazo mahali hapa, Mungu ataenda kuwapiga na kizunguzungu.
Amina. Asante Yesu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Watatoka wakitangatanga wakitafuta msaada. Kaa pembeni. Yaamini haya maneno. Bwana Yesu atusaidie sana. Ashukuriwe Mungu ambaye baada ya muujiza huu kutokea, maandiko yanasema katika ule mstari wa 12, ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akayastaajabia mafundisho ya Bwana.
Amina.
Mungu ataenda kukuthibitisha katikati ya watu.
Haleluya.
Mungu ataenda kujifunua na ataenda kuwafunua waliokuwa wakipingana nao. Na baada ya hapo yataamini maneno ya Mungu, nawe utatoka ukiwa umepata heshima ya kimungu katika hiyo eneo.
Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mtumishi wa Mungu katika ibada ya siku ya leo, nilitamani na Roho Mtakatifu alitamani sana ya kwamba ziko nguvu zake maalum ambazo zinaenda kushuka kwa yule mtu ambaye ameamua kutoka moyoni mwake akasema, nitume mimi Bwana, nitayafanya yote utakayoniagiza kwa namna yoyote ile utakayonituma. Mtu huyu atakayesema namna hiyo, nguvu za Roho Mtakatifu zitaingia ndani yake. Naam, nimekuambia zitakapoingia ndani yako usianze mikwala huko mtaani. Wewe tembea katika kalenda ya Mungu. Maandiko yanatuonyesha hapa ya kwamba wakina Paulo wakiwa wameongozwa na Roho Mtakatifu, anasema wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwenyewe atakupeleka kwenye maeneo anayotaka upite. Bwana Yesu atusaidie sana. Usitoke mahali hapo unaanza kusema sasa niko vizuri sasa. Unaingia mochwari. Nasema nguvu za Mungu ziko juu yangu. Nimedai upako mara mbili ya Elisha. Kama Elisha tu, unajua Elisha kuna muujiza ulitokea. Yaani yeye mwenyewe alikuwa amekufa.
Lakini kuna watu walikuwa wamefiwa na ndugu yao, wanataka kwenda kuzika. Ghafla waliposikia maadui wanakuja, wakaitupa ile maiti kwenye lile eneo. Walipoitupa kwenye lile kaburi, maandiko yanasemaje? Yule maiti akagusana na mfupa wa Elisha. Elisha amekufa na yeye.
Amina.
Lakini maandiko yanasema ile maiti ikagusana na mfupa wa Elisha. Ilipogusana na mfupa wa Elisha, ile maiti ikanyanyuka, akawa ni hai, akachomoka, akatoka mbio.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa ni nguvu za Mungu zilizokuwa ndani ya Elisha. Unaweza ukatoka hapo ukasema sasa nakwambia zile nguvu za Mungu zimeshuka mara mbili yangu. Naingia mochwari. Nakwambia utagusa maiti zote. Alafu utaona aibu kutoka kwenye iko chumba. Utatamani na wewe ufe wakuweke kwenye yale makabati. Ninachokuelekeza ni nini? Roho Mtakatifu atakuongoza mwenyewe.
Amina.
Atakupa hekima ya kutembea kwenye iko kipawa. Atakupa na nguvu za kukulinda kwenye huo wito. Kumbuka niliwaambia hapa, ilikuwa siku ya Jumatano, ya kwamba wito Mungu aliotuitia sio wito mwepesi. Hatujaitwa na Mungu tuje tukunje nne namna hii. Hatujaitwa Mungu kwa staili hiyo. Mungu ametuita kwenye kazi ambayo ni ngumu. Na kwa sababu hiyo anatutaka tupokee nguvu zake ili tukazifanye kama anavyotaka. Kazi ya Mungu si rahisi, watu wa Mungu. Si rahisi. Unaweza kuona pastor amesimama kwamba ni mambo ni tambarare, tambarare kwako. Kwangu mimi ni mlima.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa nini nakwambia hivyo? Hatukuitwa kwenye wito rahisi.
Amina.
Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake msitoke mpaka mpate nguvu. Maana alijua iko kibano mtakachoenda kukutana nacho. Kama si nguvu za Mungu hamwezi mkabaki salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikawaambia hapa, ukivikwa hizi nguvu za Mungu, ukianza kusoma kwa habari za Paulo, utamwona sehemu amefungwa gerezani. Gerezani huwezi ukakaa kwa furaha gerezani. Labda uwe huna akili. Nifuatishe haya maneno. Nifuatishe haya maneno, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Sema, Ee Mungu Baba, niko mbele zako. Unanijua vyema kuliko ninavyojijua. Ninaomba leo unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Nitakase kwa damu ya Yesu. Nisafishe kwa damu ya Yesu. Nifanye kuwa upendavyo. Nifanye kama ulivyokusudia. Ee Bwana Yesu, ninaufungua moyo wangu. Karibu ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Karibu Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Nitengeneze, nitengeneze, nibadilishe, nifanye upendavyo. Karibu Roho Mtakatifu na nguvu zako na uweza wako. Nibadilishe, nitengeneze, nifanye kama upendavyo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Mimi si mali ya shetani. Tangu siku hii ya leo ninakukataa shetani na kazi zako zote na maagano yetu yote ninayabatilisha leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninafanya agano na Yesu ya kuwa mimi ni mali yake katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, anza kumwabudu Mungu, anza kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimesimama mbele zako Bwana kama kuhani wako katika zamu. Ninakushukuru kwa uaminifu wako Bwana, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Nami siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaliamsha jeshi la Bwana mahali hapa, ninaliinua jeshi la Bwana mahali hapa, ninaliinua jeshi la Bwana mahali hapa. Nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoingia ndani ya kanisa la wakati wa kina Petro ikawapa kufanya vita na ibilisi joka wa zamani aliyemeza maisha ya watu. Matokeshetekeria makaika, ninaziachilia hizo nguvu juu ya jeshi la Bwana, ninaziachilia hizo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo juu ya kila mmoja Iliyokuwa ikimwongoza kwa muda mrefu, ninainyamazisha kimya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakifunga hicho kinywa, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Kila sauti ya uharibifu ninaiharibu kwa jina la Yesu. Ninatamka kinywa cha Bwana kikanene ndani yake katika jina la Yesu, akapata kibali mbele za Mungu. Ninamfungua kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninamweka huru katika jina la Yesu. Ninamfungua leo katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea vipawa na karama katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka madhabahuni pa Bwana, leo ni mwisho wako. Ninakupiga kichwa, ninakuponda kichwa, ninakuangamiza leo. Huna mamlaka juu ya kanisa, huna mamlaka juu ya uzao wa kanisa. Ninakuangamiza leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisikie mtu akifanya vita na mapepo, nisikie mtu mmoja hapa akipaza sauti yake na kufanya vita na hili joka, akifanya vita na ibilisi aliyemeza uzao wetu, aliyemeza vijana wetu, aliyemeza watu wetu,